Vipi mtazamaji wa Chapo TV? Bwana, tumai langu uko safi kabisa, nami pia niko poa kabisa, mambo na freshi kama kawaida. Bwana, ni siku nyingine tulivu kabisa, siku ya tarehe 1 mwezi wa 4 katika mwaka 2023, ikiwa ni siku ya Jumamosi. Siku hii hapa ya leo bwana, kuna taarifa nzito kweli kweli. Yani hii ni taarifa nzito kweli kweli, na hii ni taarifa moja kwa moja inatoka kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa, nguli wa mziki huu wa Bongo Flava katika nchi nzima ya Tanzania, kutokea Mbugani, Konde Gang, Konde Village inayopatikana mitaa ile pale ya Salasala. Bwana, msitue kaka, msitue mjomba, mwambie kwamba El Chapo yuko sasa hivi kwa hewa kuleta taarifa nzito kweli kweli kuhusu mtu mzima Konde Boy pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang. Ukiangalia hapo upande wa kulia nimekukia video hiyo ni short clip ambayo nimechukua upande ule pale wa mtu mzima Konde Boy, ikienda kuonyesha uwazi kabisa ni watu ama vijana wakiwa wanacheza nyimbo mpya. Hii ni nyimbo mpya kabisa ambayo inakuja hivi karibuni. Sasa kabla tujafika huko mbali kote, labda nikurudishe nyuma tu, nafahamu kwamba sasa hivi bwana mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa wiki moja nyuma ameweza kuachia video yake mpya. Nazungumzia video ile ya Single Again. Bwana, hii ni ngoma ambayo inafanya vizuri kweli kweli na imepokelewa kwa mikono miwili na Watanzania na watu wote katika mtandao wa kijamii, hasa katika mtandao ule pale wa YouTube. Ukizungumzia katika mtandao ule pale wa YouTube, ndio ngoma ambayo inafanya vizuri kweli kweli kuliko ngoma zote katika nchi nzima ya Tanzania. Hivyo basi namaanisha kwamba ngoma hii hapa ya Single Again video imeshika namba 1 on trending katika mtandao ule pale wa YouTube. Hivyo basi hii ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy bwana yuko katika lenki za juu. Akionyesha wazi kabisa ngoma yake ni kali, yani kuanzia producer mpaka director wamesema vizuri kweli kuhakikisha ngoma hii hapa ya Single Again inapokelewa vizuri na Watanzania, lakini pia vile vile katika mitandao yote ya kijamii inapokelewa kwa mikono miwili. Ukiangalia katika ngoma hii hapa ya Single Again bwana, utagundua wazi kabisa kwamba Harmonize bwana humu ndani kamchukua mwanadada ambaye moja kwa moja anafanana kwa mbali na ex wake. Namzungumzia hapa Kajala Frida ama Kajala Masanja, Mama P, Mama Paula. Bwana, ukiangalia kwa ukaribu zaidi utagundua wazi kabisa kwamba huyu dada anafanana na Kajala Frida kuanzia sura, jinsi alivyofanya hair cutting, jinsi alivyonyoa, lakini pia vile hata mwili wake na body yake moja kwa moja inafanana na mdada ambaye alikuwa ni ex wa Harmonize ambaye ni Kajala Frida ambaye namzungumzia hapa Mama P. Sasa ukiachilia mbali swala hilo hapo bwana la ngoma hiyo ya Single Again video, kuna jambo lingine kubwa kabisa ambalo mtu mzima Harmonize ameliintroduce siku hii hapa ya leo masaa machache nyuma. Yani umekuwa wa kwanza kabisa kusikia taarifa hii hapa kupitia Chapo TV. Ni kwamba kama unaweza kuona hapa upande wa kulia kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa ameshare na sisi katika ukurasa wake wa Instagram katika upande mzima wa Insta story, na kuweza kuandika wazi kabisa kwamba coming soon. Lakini hiyo ni ngoma ambayo nimemute sauti yake, lakini mbele nitakuwekea uweze kuona ni ngoma ya aina gani. Ngoma inaitwa Tafadhali ambayo humu ndani kuna mtu mzima Konde Boy Harmonize, lakini pia vile vile kuna ndani humo kuna Chino Kidi. Namzungumzia yule kijana ambaye amekuwa akidance dance katika ngoma za Marioo, lakini pia vile vile sasa hivi naye ameingia katika tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava. Lakini ndani yake pia kuna mtaalamu wa mashine, namzungumzia hapa DJ Jozi. Namzungumzia DJ ambaye amekuwa akifanya vizuri kweli katika baadhi ya club katika nchi nzima ya Tanzania. Nazungumzia kama Maison Element, amekuwa akifanya vizuri kweli kweli katika upande huo wa DJs. Sasa hii ni ngoma ambayo inawashirikisha watu watatu, yani moja kwa moja Harmonize, Chino na mtu mzima DJ Jozi. Hii ni ngoma ambayo inaenda kuachiwa ndani ya mwaka huu wa 2023, katika miezi hii miwili mitatu, yani kuanzia mwezi wa 4, mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 6. Ngoma hii hapa itakuwa tayari, itakuwa official released katika miezi hiyo mitatu. Hivi basi watu wakae tayari kusubia ngoma hii hapa ya Tafadhali ambayo inatungwa na watu watatu ama Harmonize ameshirikisha watu hao wawili, yani Chino pamoja na DJ Jozi. Hivyo basi sasa hivi wanafanyia promotion ya ngoma hii hapa kama unaweza kuona hapo na dansi, lakini pia vile vile itakuja mashindano kwa ajili ya kupromote ngoma hii hapa ambayo inakuja kwa kasi kwelikweli katika miezi hii hapa mitatu kuanzia mwezi huu wa 4 mpaka mwezi ule wa 6. Mambo ni moto kweli kweli. Basi Harmonize anabandika jiwe, anatoa jiwe, anabandika jiwe, anatoa jiwe, yani hiti baada ya hiti na traki kali zote zinatoka kwa upande mzima wa Harmonize Konde Boy Bakhresa. Bwana, yani mambo ni ya moto kweli kweli, ukizingatia kwamba ameshaweka wazi kabisa kwamba kuna track ambayo inakuja katika upande mzima wake, lakini pia vile ambayo atawashirikisha wasanii kutoka nchini Jamaica. Nazungumzia ngoma hii itakuwa na maadhi ya reggae. Na kama nilivyokuonyesha hapo kwenye hiyo video, ukiangalia hata kwenye icon IG, yani profile picture ya Instagram, utagundua wazi kabisa kwamba ameweka mtu mzima Bob Marley, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba yuko njiani kuachia track ambayo itaenda kwenye maadhi ya reggae. Bwana huyo ndiye Konde Boy Harmonize Bakhresa ambaye amekuwa akifanya mambo mengi kila kukicha na mambo mazuri kila kukicha. Hivyo basi cha msingi ni wewe tu kuwa karibu na Konde Boy katika page yake nzima Instagram na mitandao mingine, ili mradi tu usikupitwa na chochote ambacho kina happen katika upande huo wa Harmonize Konde Boy Bakhresa. Bwana, yani sasa hivi bwana, ukizungumzia msanii ambaye anafanya vizuri, basi moja kwa moja huwezi kumtaja ama huwezi kumkosa kumtaja mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Yani sasa hivi bwana, mambo yamekuwa ni moto kwelikweli, kila kona za mtaa ukipita basi utaweza kusikia I'm single, I'm single, I'm single again. Mambo yamekuwa ni ya moto kwelikweli. Hivyo basi Harmonize anazidi kuwainua vijana wa Kitanzania, kuzingatia kwamba DJ Jozi ndiye DJ ambaye anaingia rasmi kabisa katika mziki huu wa Bongo Flava kupitia msanii mkubwa Konde Boy. Lakini pia vile vile hata Chino Kili naye ni mwanamuziki na pia ni dansa ambaye ametoka moja kwa moja kwa upande mzima huu wa Marioo. Hivyo basi ukaribu wake unazidi kuwa mkubwa pindi anapokuwa na mtu mzima Harmonize. Lakini pia vile vile anachukua ujuzi kwa Konde Boy Harmonize Bakhresa. Hivyo basi hiyo ni tabia njema kwa upande mzima wa Konde Boy kuwainua vijana wa Kitanzania. Bwana, ukiwa kama mdau, rusha comment yako, lakini pia vile vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi. Bwana, ciao.